Now iko hivi, boy child ama girl child, mazee, nataka kukuchanua. Wewe si umekuwa in relationship ama uko kwa in relationship ama wewe uko in marriage, umeolewa, una date pahali. Wacha nikwambie, nataka uzingatie vitu vitatu ambavyo hufai kufanya, hufai kufanya na huyo mtu. Number one, boy child ama girl child, do not beg mazee for sex. Usijaribu kuomba sex. Sex haiombwi. Wewe huyo si ni mtu wako na we ni mtu wake, kwa nini unaomba sex? Why? Why are you begging for sex? Why are you begging for sex? Do not beg for sex, boy child ama girl child. Huyo ni mtu wako, don't beg for sex. Bibi akitokea huko, shughuli zako za nyumba za ndoa ziendelee kama kawaida. Stop pretending na kubeg. Una beg nini? Nini una beg for sex? Si wewe amekuoa ama umemuoa ama muna date? Why are you together kama mnaomba una beg sex? Anakubeg sex kwa nini? Unakubali kwa nini akubeg for sex? Na we unakubali kwa nini kubeg for sex, boy child? Usikuwe mjinga, boy child. Do not beg for sex. Kwa nini una beg for sex? Kwa nini? Why? Why are you begging for sex? Kama hataki kukupatia sex, kwa nini mko naye? Kwa nini mko naye relationship? Kwa nini mko naye kwa nyumba? Kwa nini amekuoa? Ati oh, mimi bibi yangu hajani ama bwanangu hajaniguza for 2 years. 2 years, boy, girl child, unafanya naye nini? 2 years, boy child, miaka 2 mtu hataki kupatia kinywero. Kinembe yako huwezi guza kwa miaka 2. Nani amesema? Hiyo ni upuzi wa hali ya juu. Do not beg for sex, bwana. Ati oh, mimi nangoja anioe kwanza, sijui mara sijui sex before marriage. Sasa sex before marriage sasa hiyo ni upuzi yenye ilikuwa inafanyika kitambo. Tandika hiyo kitu, boy child, na uache upuzi. Number 2, do not beg for attention. Mazee, ati oh, Brayo Mato, kwa nini hujanipigia leo? Sijui hauwezi hata nipigia. Stacy, mbona hata sijui nikikupigia simu haiendi through. Hiyo you are begging for attention, boy child ama girl child. Mazee, huyo mtu hakupendi, huyo mtu hakutaki, wachana na yeye, move elsewhere, mahali utapewa attention bwana. Usikuwe mpumbavu. Mimi nikiwaambia mnaanza kupiga piga mdomo hapa ati oh nini na nini na nini. Usijaribu kubeg for attention. Usijaribu kubeg for attention bwana. Si mtu hakutaki, haizi kukwambia point blank hakutaki because anajua wewe anakutumia. Unamtumia labda 500 ya shughuli mbili tatu, unamlipia rent labda una... Na mimi niliwaambia boy child, usijaribu kumlipia rent, kumfanyia shopping ama kulipa school fees ya hivyo vitoto vyake venye hujazaa naye bro, kama hujamuoa. No way, usijaribu. Ai, hiyo hiyo utakuwa unabebwa kiupumbavu. Usijaribu. The last one, mazee, do not beg for her or for him to stay. Mazee, usijaribu. Hiyo ni upumbavu ya hali ya juu. Don't beg for someone to stay into your life. Usijaribu. Si anataka kuenda kurandaranda, boy child, wacha aende arandarande. Hiyo ni upuzi ya hali ya juu. Anataka kurandaranda, mwambie aende arandarande, atoke kwa maisha yako. Amekupigia viatu rangi, hajapiga. Kwa nini hajapiga? Ati alikuwa anapiga mshene na wenzake, akwende huko. Amepiga nyumba deki, ametengeneza watoto, amefanya nini na nini, kama hamna watoto, ametengeneza nyumba, is the house clean, ameoga mwili, ametulia, ama ameenda kutangatanga huko, akuja kama ananuka samadi ya ng'ombe, ananuka samadi ya ng'ombe, piga teke akwende bali anaenda. Hiyo ni upuzi. Do not let someone stay into your life. Yes, usijaribu kubeg mtu aishi kwa maisha yako. Wacha upuzi, boy child. Na mimi hizi vitu huwa nawaambia each and every time. Na if you are a lady na uko 28 years of age, haujaolewa saa hii, make sure unatafuta mtu akuoe. Meanwhile, utaanza kujiita single mother na single parent is as early as now, kama uwe na mtoto ama huwa una mtoto. Stay guided, boy child, na mwache upuzi.